Hatia ni hatia kama tunavyosema kwenye Kiswahili. Khatia ni kosa. Umefahamiana? Lakini kwenye tafsiri shehe kasema kosa, khatia, hata likiwa dogo, jambo dogo lakini umefanya mistake. Umefahamiana? Lakini hata hilo dogo si unaweza ukamtupia mtu mwingine? Kama watu wa zamani, anaweza akatokwa na upepo kikaoni, akaona haya, akampiga kibao mtoto mdogo pale ili ionekane yule mtoto ndo kajamba. Yeye anajikosha, anabayidhu waji. Sasa hata liwe kosa dogo, na ithma manake ni kubwa. Kwa hiyo ukifanya dogo, ukifanya kubwa, halafu ukimsingizia mwingine, hilo kosa. Lakini ukifanya dogo au kubwa, halafu ukarudi kwa Allah ukamwomba msamaha, utamkuta ni mwenye kusamehe. Sasa vizuri ni kumsingizia mtu, wewe ubaki salama, au urudi kwa Allah umuombe akusamehe, we yawe yameisha. Haya basi ndio hivyo. Naam.
Chai kusomeshwa na mimi.
Sasa inakuwa vipi na huko kuna uadilifu, hukumu ya haki inakwenda?
Ndio mimi nilipata au mimi kwa vile
Ndiyo. Allah kuna aya katika Qur'ani kasema yauma naqulu, kuna hadithi al-Qudsi kwanza inasema yauma yaqulu Allahu lilmazlumi taqaddam wa yaqulu lidhalimi ayuha dhalimu la tatakallam. Inawezekana aliyedhulumiwa hajui kadhulumiwa na nani, na huku duniani ilitangazwa watu wasiojulikana, kwa hiyo yeye hakumjua na duniani hakujulikana. Lakini Allah sikamalizia aya kwa kusema wakana Allahu aliman hakima, Allah yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo hiyo siku aliyedhulumiwa ataitwa katika mahakama ya Allah, wewe ulidhulumiwa, njoo. Takaddam, yani njoo, panda kizimbani. Wayakulu lidhalim, halafu ataitwa aliyedhulumu pale, ambiwe ayuha dhalimu la tatakallam, wewe umedhulumu, lakini hapa hutakiwi kusema chochote, kwa sababu ushahidi wa yote upo, utaletewa na huukani hata mmoja. Malipo ya akhera hatwendi na pesa, huchukui shilingi madafu ya Tanzania wala dola ya Marekani wala hakuna kinoo cha dhahabu wala fedha wala diamond. Malipo ya akhera ni thawabu na dhambi. Kuna hadithi maarufu mnaisikia kila siku. Mtume kawauliza masahaba, ataduruna manil muflis, nyinyi mnamfahamu mtu aliyefilisika? Wewe nikuulize, kufilisika unajua maana?
kwa hiyo
Si usinijibu kwa hiyo hadithi na kuuliza asili ya neno kwenye Kiswahili, kufilisika unajua?
wana mali kisha ikakupotea.
Ehe, exactly. Kwa hiyo hata na masahaba walipoulizwa wakajibu hivyo hivyo, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Mtu aliyefilisika tunavyojua sisi ni mtu ambaye pesa hana wala mali hana. Yaani alikuwa na pesa zimemtoka, alikuwa na mali imetoweka, ndo anaitwa kafilisika. Mtume akamwambia laisa dhaka, simaanishi kufilisika huko, lakini mtu aliyefilisika katika umati wangu ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, shehe kaswali sana, kasoma Qur'ani, kahiji, kafunga Ramadhani, katoa zaka, kafanya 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 kheri nyingi kafanya, mashallah. Lakini anakuja na kheri zake nyingi, kuna na orodha ya watu kawadhulumu, kama ono kula mali za umma. Wachukua zetu nyingi, wanaupiga mwingi kweli. Sisi tunabaki wanyonge, tunalalamika hapa. Unaondoka nyumbani unapewa orodha ya mahitaji, shilingi huna mfukoni. Hawataki kututengenezea na sisi tukaishi vizuri, na hapa ndo kwetu. Sasa wanatudhulumu wengi. Sasa ataitwa aliyekuwa na amali nyingi, Muislamu kahiji, kafanya kheri mbalimbali, lakini kuna orodha ya watu wanaomdai aliwadhulumu kwa hizi dhuluma ndogo ndogo na kubwa kubwa. Kinachofanyika kwenye mahakama ya Allah, inatizamwa thamani ya dhulma aliyomdhulumu huyu. Huyu ulimdhulumu kitu fulani, inawezekana kitu kidogo tu, kwa pesa labda kiwe kitu cha shilingi 3,000, lakini ulimdhulumu 3,000 yake, pengine kwa yeye ilikuwa nyingi, ingetatua matatizo fulani, ulimdhulumu. Kwa hiyo unatakiwa umlipe 3,000.
Lakini hakuna pesa kule. Inachukuliwa thawabu zako katika amali zako za kheri zinazothamani na dhulma ulomfanyia, analipwa yeye. Anasogea na mwingine, wote ambao uliwadhulumu wanalipwa kutokana na kheri zako wewe. Fa in faniyat hasanatuhu, mema ya huyu mlipaji ya kesha. Maana inawezekana orodha ya wadai ni wengi, huyu kapewa kidogo, huyu kapewa kidogo, huyu kapewa kidogo, mpaka vimekwisha vyako. Wadai wapo, lakini wale wana mizigo yao ya makosa, wanapunguziwa makosa yao kwa kiasi cha dhuluma uliowafanyia. Unapewa wewe. Wewe mema yako yamekwisha, unaongezewa na mizigo ya wale wanaokudai, alafu unaenda zako motoni. Ni hivyo tu, uadilifu kabisa unafanyika, huongezewi, husingiziwi, patafanyika malipo kwa aina hiyo. Kwa hiyo si lazima hiyo alodhulumiwa akamjua alomdhulumu. Mengine yanafanyika kama wale watu wa Nabii Saleh walisema, sa lanubayitannahu thumma naqulu li ahlihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Wameapishana kiapo usiku, anasema huyu jamaa anatusumbua sana. Watu wa Unguja wanasema anazingua, mfahamiana. Kwa hiyo huyu bwana tutamfanyishia usiku, tumteketeze yeye na watu wa familia yake. Alafu ndugu zake wa karibu watalalamika serikalini, kusema ndugu yetu kahujumiwa, kapotea. Sisi sisi kwa kweli hatumjui alofanya hivi, ma shahidna mahalika ahli, hatumjui aliyoteketeza familia ya Saleh. Wa inna la sadiqun, tuaminini jamani, si viongozi wenu, tunasema kweli. Sasa huyu maskini ataipata haki yake? Kenda huko kuna kuambiwa serikalini, anaambiwa hivyo, ataipata kweli? Huko ndo anaipata. Hawa hawakumshuhudia, lakini Allah akashuhudia, akasema aliman hakima, atalipa vyote. Limejibika swali, linatosha inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.